Bwana Yesu asifiwe, wana wa Mungu. Matumaini yangu kwamba sisi sote ni wazima. Mungu mwema. Kwa majina naitwa Aisha au Asha, ndo majina yangu hayo. Leo ningependa tu nigusie neno kidogo au tujikumbushe kidogo kuhusiana na maandiko matakatifu, ila tu mbele ya yote nitaomba Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunasema asante na shukurani kwa kuwa wewe ni Mungu mwenye nguvu. Mbele yote ungekuja kuniosha na kunitakasa, kwa maana mimi ni mtenda dhambi, sikustahili mbele zako. Baba, tazama kuna mambo mengi ambayo nimefanya, nimewaza, nimekwazika. Hivyo basi ungekuja kuniosha na kunitakasa. Ukishaniosha Mungu, tazama naweka kipindi hiki mikononi mwako. Ingekuwa heri ungekuja kunisaidia, unijaze nguvu zako za Roho Mtakatifu, kwa sababu bila wewe sitoweza. Hata na wale wote watakaosikia Mungu wabarikiwe na wewe. Tufungue masikio ya kiroho, kwa maana ya kimwili yanasikia na kuyarusha. Katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wetu, amen. Bwana Yesu asifiwe. Tutaenda kusoma katika kitabu cha Mwanzo sura ya 7 mstari wa kwanza hadi 24. Biblia inasema, Bwana akamwambia Nuhu, ingia wewe na jamaa yako yote katika safina, kwa maana nimekuona wewe u mwema, u mwenye haki mbele zangu katika kizazi hiki. 2. Katika wanyama wote walio safi ujitwalie saba saba, mume na mke, na katika wanyama wasio safi mwilini wawili wawili wawili, mume na mke. 3. Tena katika ndege wa angani saba saba, mume na mke, ili kuhifadhi uhai mbegu juu ya uso wa nchi yote. 4. Kwa maana baada ya siku 7 nitainyeshea dunia mvua siku 40 mchana na usiku, na kila kilicho hai nilichokifanya juu ya uso wa nchi nitakifutilia mbali. 5. Nuhu akafanya kama vile Bwana alivyomwamuru. 6. Naye Nuhu alikuwa mtu wa miaka 500 hapo hiyo gharika ya maji ilipokuwa juu ya nchi. 7. Nuhu akaingia katika safina, yeye na wanawe na mkewe na wake za wanawe pamoja naye, kwa sababu ya maji ya gharika, kwa sababu ya maji ya gharika. 8. Na katika wanyama walio safi na wanyama wasio safi na ndege navyo vyote vitambaavyo juu ya nchi. 9. Wakaingia katika safina alimo Nuhu, wawili wawili, mume na mke, kama vile Mungu alivyomwamuru Nuhu. Ikawa baada ya siku hizo 7, maji ya gharika yakawa juu ya nchi. Katika mwaka wa 600 wa maisha ya Nuhu, mwezi wa pili, siku ya 17 ya mwezi, siku ile chemichemi zote za vilindi vikuu zilibubujika. Jesus. Yes, zilibubujika kwa nguvu, madirisha ya mbinguni yakafurika. Mvua ikanyesha juu ya nchi siku 40 mchana na usiku.
Siku ile ile Nuhu akaingia katika safina, yeye na Shemu na Hamu na Yafethi, Jesus, wana wa Nuhu, na mkewe Nuhu na wake watatu wa wanawe pamoja naye, wao na kila mnyama wa mwitu kwa jinsi yake, na kila mnyama wa kufugwa kwa jinsi yake, na kila kitambaacho chenye kutambaa juu ya nchi kwa jinsi yake, na kirukacho kwa jinsi yake, kila ndege wa namna yoyote waliingia katika safina alimo Nuhu, wawili wawili wa kila chenye mwili kilicho na pumzi ya uhai ndani yake. Na walioingia waliingia mume na mke wa kila kitu chenye mwili, kama vile alivyoamuru Mungu Bwana. Mungu Bwana akamfungia. Ile gharika ilikuwako juu ya nchi siku 40, nayo maji yakazidi, yakaeleza safina, ikaelea juu ya nchi. Maji yakapata nguvu, yakazidi nguvu sana sana juu ya nchi, sana juu ya nchi, na milima mirefu yote iliyokuwako chini ya mbingu ikafunikizwa. Maji yakapata nguvu hata ikafunikwa milima kiasi cha mikono 15. Wakafa wote wenye mwili waondoo juu ya nchi, na ndege na wanyama wa kufugwa na kila mnyama wa mwitu na kila kitambaacho chenye kutambaa juu ya nchi, na kila mwanadamu, kila kitu chenye pumzi ya roho ya uhai puani mwake kikafa, kila kilichokuweko katika nchi kavu, kila kilicho hai juu ya uso wa nchi kikafutiliwa mbali, tangu mwanadamu hata mnyama wa kufugwa na kitambaacho na ndege wa angani. Vilifutiliwa mbali katika nchi, akabaki Nuhu tu na hao walio pamoja naye katika safina. Maji yakapata nguvu juu ya nchi siku 150. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Niseme tu kwamba haya ni maneno ya Mungu pamoja na Nuhu. Mungu alimwambiaga Nuhu kuhusiana na safina. Nafikiri mlisikia jinsi nilivyosoma, na niseme tu kwamba siku hizi, yani ni kama siku hizi utakuta mtu anaambiwa kuhusiana na mambo ya Mungu, lakini utasikia tu anasema nasikia, lakini sasa yeye yani afanyie kazi vile vitu ambavyo aliambiwa na Mungu ndo hakuna. Utakuta mtu anakuja tu huko anaambiwa kwamba anaoneshwa na Mungu kuhusiana na mtu fulani au kuhusiana na watu, Alafu akienda waambia lola vyake wanja lola, hakuna kitu hapa. Yaani kwa siku hizi watu wameshakuwa kama vile kile kipindi cha Nuhu. Watu hawapendi kusikiliza usia wa Mungu, watu hawapendi kusikia unabii kutoka kwa watumishi wa Mungu, watu hawapendi kusikia vile jinsi Mungu anavyotuambia. Safina ni kama vile yani ni kama vile tu Mungu alipenda kumwambia Nuhu kuhusiana na ile safina, afanye hiki, afanye hiki, afanye hiki, lakini watu hawakumsikiaga. Watu walionaga sasa vile iko na yani abamuelewi kiufupi. Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Siku hizi utakuta unaona tu mtu anakuja anajiletaleta, eh bwana, twende hivi tufanye hivi, vikakwenda vikarudi. Yeye ajue kama vile vile vitu vyenye natumika ni chukizo mbele za Mungu. Sasa ndo Mungu anapitia anaambia mtu mwingine kuhusiana na vile vitu vilikuwa natumika, eh bwana, achana na hivi vitu. Hivi vitu vilikuwa natumika sio vizuri, Mungu anakataa, tumika hiki, achana na hiki, fanya hiki, achana na hiki. Eh bwana, niache. Mnaanzana byenu byenu vya unabii vinakuwa vya bongo bongo. Na bene banakuwa naambiwa ni watu wa maombi wa makazi makazi. Wa maombi baki uchimba manga bao. Hakuna hata kitu kenye bako natuambia. Hapana, sio hivyo. Inabidi kwanza wewe ufuate kile kenye unaambiwa, tumika kile kitu. Kama kweli ni Mungu utaona mabadiliko, lakini kama sio Mungu hautaona kitu. Ndio pale sasa unapaswa sasa ndo useme kumbe ndo hivi, hakuna hata kitu, kwa sababu mtu fulani aliniambiaga hiki nikafanya, lakini sikuonaga mafanikio. Kwa hiyo ule mtu yuko nasema bongo. Hapana tu unajionea mtu anakuja kukwambia vikakwenda vikarudi hivi na hivi kuhusiana na Mungu, siwezi nikatumika hiki, mie siko huko, mie niko hivi. Hapana, sio vile. Siku hizi mtu anafanya mambo yake, ni Mkristo, ni mtumishi wa Mungu, anafanya mambo yake hayampendezi Mungu, lakini Mungu atatumia mtu fulani hata umjui, hata kama unamjua ni mtu tu mwenyewe, unaona ni mtu wa kawaida tu, anakuja kukwambia bwana, hivi vitu vilikuwa natumika sio vitu vizuri, achana na hivi vitu, niache, niache kabisa, uniache tu na hivi yangu mimi niko yemu. Hapana, tumika kwanza kile kitu, alafu uone matokeo, matokeo yakoje. Nuhu akaambia watu fanya hiki, tufanye hiki, anakatala mpaka kipindi Nuhu akafanikisha vitu vyake vile Mungu alimwambiaka ingiza na hiki na hiki, akamaliza. Sasa ndo watu huku sasa wanaanza gonga, Nuhu tufungulie, Nuhu mie ni nani, mie ni hivi na hivi. Hapana. Nuhu kwa Kenya alisemaga sio mie mwenye nilifunga, mwenye alifunga ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata siku za mwisho itakuwa hivyo hivyo. Kama wewe haukutumika vile gisi Mungu alikuambia tumika hiki kitu, wewe unakataa. Mwisho wa siku wewe bwana, mie na wewe tutaenda wapi? Tujiangalie kwenye tuko naenda, tujichunguze mwenendo wetu ukoje. Sisi kama sisi tunavyojiita watumishi, sijui wainjilisti, sijui wachungaji, sijui manabii, sijui wa maombi, sijui wanakwaya. Ujichunguze kile kitu kenye Mungu alikupatia kile. Je, hiki kitu kenye Mungu alinipatia preske niko nakitumika vizuri? Niko naenda kama gisi Mungu anavyotaka? Ujichuje, uikale chini, ujifikirie wewe mwenyewe tu, uanze ambia tu Mungu, eh Bwana, nioneshe hivi na hivi, hiki kitu kenye niko natumika kiko sawa? Anza jichunguza peke yako, anza jichunguza. Ndio pale sasa wewe mtumishi unaenda ambia mpagani ase Mungu anasema hivi, tufanye hiki, achana na hiki, twende hiki, tumfate Mungu vile gisi Mungu anataka. Achana na usharati, achana na umalaya, achana na bulozi, achana masengenyo, achana na umbea. Wewe kwanza, wewe mwenyewe mtumishi, wewe mwenyewe kwenda ambia ule mtu uko aje? Je, Vile vitu venye uko enda ambia ule mtu, we uko na vitumika au hautumiki. Naona ndo pale sasa bana, kuna methali moja banasemaka kwamba nabii akwagi na anaga heshima kwao, ndo wanasemaga nabii anaga heshima kwao. Sawa, watu walimdharau Nuhu kipindi kile, walimdharau Nuhu kwa sababu gani? Ni wandugu, ni jamaa yao na walikuwa wanamjua Nuhu, ndio maana walimdharau. Lakini angekuwa mtu mwingine wangemkubali. Sababu gani? Sababu naona iko na wanasemaga nini ile kama mtu akiwa na kitu fulani hivi alafu kile kitu hawajawahi kukionaga, ndo wanasema huyu kule kuko mtu fulani, twende huko, banaenda mbio mwilocho. Unaona ule mtu anajileta tu iko na wake mwilocho, anakia jionyesha, ndo mnaenda kubali, amjui kama ule ni unabii wa kweli au sio wa kweli. Sasa hivi mie niambie mume wangu, we bwana, hivi vyako vyenye uko natumika tumika vya kuomba, vya kuhubiri, vya kufanya na hamuna hata kitu, biache. Hata kubali. Hawezi kubali. Sababu gani? Anajua yeye mwenyewe, yeye na Mungu wake iko aje, iko aje yeye na Mungu wake, hawezi akakubali. Kwa sababu gani? Nabii anaga heshima kwao. Sime sina mdharau mume wangu asa hivi niko sinamwambia hivi niko natumika hakuna hata kitu. Ndio ile wanasemaga nabii anaga heshima kwao. Kwa hiyo ndugu zangu, kene tu meneza nikabambia tukumbushane, tuangalie nani jinsi gani tunaweza tukafanya kwa sababu ya maneno ya Mungu. Maneno ya Mungu anakiaga tu kadogo, lakini hako kadogo uwaga kana maana kubwa sana. Ukikaa chini na ukitafakari utaelewa, utajua jinsi gani Mungu na Nuhu mpaka vikaenda vikarudi kushoto kulia, najua utaelewa, utasoma. Kwa hiyo tu mie naweza nikaishia hapo. Yeah, na tutazidi, tuko pamoja, ijapokuwa ndo mwanzo, lakini ndo hivyo, mtanielewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amena.